Heshimu Kalonzo Musyoka, sio rika yako. Heshimu Jeremiah Kioni, ni pesa ya Uhuru Kenyatta ndio mlikuwa nakula wakati wa kampeni ya Azimio. Mlikuwa na pesa ngapi kwa hii Azimio yenu? Heshimu Jeremiah Kioni, heshimu Kalonzo Musyoka. Mtu ambaye anakula jasho ya Gen Z wanatuambia sasa ati Kalonzo hawezi toa Ruto. My friend, lamba Ruto ukijua 2023 unaenda kuosha kuku yake kule Sugoi. Who are you, Oparanya? 2027 anaenda huku kuosha kuku. Oparanya ni nani? Mtu ambaye tumemsaidia.
Tumemsaidia mjukuu.
Mtu ambaye tumemsaidia.
Hatoi hata pesa.
Tulia. Mtu ambaye tumemsaidia.
Mbaya sana.
Mtu ambaye anasema ni uongo, hana girlfriend, hana bibi, hana mtoto, ajui kama takula. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Wale watapeli wa ODM wakule kwa Ruto wasituletee utapeli yao. Hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Jubilee imekuwa kwa madaraka. Jubilee imeleta Linda Mama ambayo watu wa ODM na UDA wameondoa, wakaleta SHA ambayo ni biashara yao. Ni ukweli ama sio kweli?
Kweli bwana.
Tulikuwa tunazaa free.
Jubilee imeleta Linda Mama. Jubilee ilipata NHIF ambayo ililetwa na mzee Jomo Kenyatta. Uhuru aliondoa ama kuondoa? Mkora na ODM wameondoa ama wameondoa? Sasa mtu anatuambia mambo ya mkora ya William Ruto hapa. My friend, saa hii kama uko na bibi, saa hii kama umejaliwa kupata mambo ya mjamzito ni ngumu sana, ni ngumu.
We nini?
Ni ngumu sana, ni ngumu sana mke wako kuenda kujifungua katika kwenye public hospital ama private. Hauna pesa. Then unaniambia chama cha wakora, chama cha ODM, chama cha UDA. Sijawahi register, sijawahi kuwa member ya ODM. Sijawahi. Na siwezi kuwa. Siwezi. Sijawahi na siwezi kuwa. Hadi nikufe, siwezi. Siwezi. Reason number one, Oparanya anamkejeli former deputy president Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu Kalonzo Musyoka amekataa kuongwa na Ruto.
Eti yeye anakula peremende.
Yeye sasa ameongwa na Ruto, amesahau wale Waluhya. Swala ambalo nauliza Oparanya, kama yeye ni mwanaume, kama unaamini Ruto anafanya kazi, kwa nini Wetangula amehamisha ile airport ambayo ningekuwa nafaa kujengwa Kakamega akajenga kwa Bungoma? Nani ako na power? My friend, Mheshimiwa Governor, heshimu wa Kenya, heshimu Kalonzo, sio rika yako. Tafuta rika yako. Tafuta rika yako.
Alileta Kakamega gavana.
Tafuta rika yako. Aida kuwe former ni governor. Learn to listen, ndugu yangu bwana. Mambo ambayo tunaweka kuweka bayana. Kuna watu kwa ODM, kuna watu kwa ODM, kuna watu. Mtu kama Gladys Wanga ninamheshimu, gavana wa Homa Bay. Lakini huwezi kuwa umenunua Kasmuel, sasa unatupigia PR, jinsi unapiga PR ya maendeleo yenye ufanyi Homa Bay. Unatuambia sasa hiyo PR, sasa vijana sasa wameingia ODM. ODM hakuna vijana, ODM ni chama ya matapeli.
Wakora!
Kama mnapenda vijana, nominate Gaucho. Kama ODM ni mzuri, nominate Gaucho. Gaucho hajawahi kuwa nominated. Gaucho amekataliwa na ODM. Then governor anatuambia kwamba chama cha ODM ni chama cha vijana. Jubilee ilileta Ndindi Nyoro kama kuna 32 years. Nitajie mtu wa ODM bunge 32 years.
Hakuna.
Nitajie. Nitajie.
Oburu Odinga.
Jubilee ilileta Kimani Ichung'wah kama kuna 35 years. Nitajie kijana wa 35 years mbunge wa ODM.
Babu, only babu, only babu.
Nitajie. Nitajie.
Babu amekuja na jasho yake.
Nitajie.
Babu amekuja na jasho yake bwana.
Jubilee ambao huu mmoja ambao unapiga kelele.
Anafukuzwa.
Hii Jubilee ambayo mnapiga kelele. My friend, Jubilee ilichagua mtu kule Meru, kijana 24 years. Huyu ni Jubilee.
Hana hata pesa.
My friend, nitajie mtu wa 24 years ya ODM. Jubilee huyu mmoja alichagua seneta hapa Nairobi Capital City, hata Johnson Sakaja ni kijana ama sio kijana?
Kijana.
Jubilee ilichagua gavana wa Nairobi ambaye alikuwa na 34 years, Mike Mbuvi Sonko ni kijana ama sio kijana?
Kijana.
Mama yenu. Mwache kututapeli bwana. Na.
Nataka kusema hivi, Gladys Wanga tunamheshimu kama governor. Wacha mambo ya PR ya mtandao, fanyia Wakenya kazi wa Homa Bay. Ulituambia umefungua kampuni ya Mokwa. Ewa, hakuna hata kidogo kampuni inafanya. Hakuna Homa Bay. My friend, ni PR ya mtandao. Hakuna maendeleo Nyanza through Homa Bay. Hakuna. Hakuna. Haya, mtu ambaye anasema ende ufanye, ajui kama anaenda kukula sapa. Yeye anasema ende ufanye.
Ajui kama navaa
Ndugu zangu, mahali imefika, lazima tupige siasa ya vijana, lazima tupige siasa ya kujenga, lazima tupige siasa yenye inafaidi wananchi, sio siasa inafaidi viongozi wa bwenyenye.
Kwa serikali ya Ruto.
Ndugu yangu, mambo lazima tuseme wazi. Mimi kuna ambaye nataka kusema, wewe unalia na Odinga baba yako, Odinga anakujua. Afadhali mimi Uhuru Kenyatta ananijua. Kile nataka kukuambia ukweli ya kwamba haya najua umpendi ukweli na mtu utamlazimizia kama dawa ya ukimwi.
Utafanya nini?
Najua mpendi ukweli lakini nitawalazimizia ukweli kama jinsi dawa ya ukimwi inalazimizwa mgonjwa. My friend,
Watameza kweli kama dawa nini?
ni juzi
Ya HIV and AIDS.
former musician the late B Prince Julie alifariki.
Maliza tumanini.
Ule mama alikuwa anataka tu pesa kidogo ila atibiwe. Wakora wa ODM walikataa. Baada ya matanga wamesanya zaidi milioni 2 kupeleka kwa matanga. Umesikia? Hao ni makora wa ODM. Umesikia? Siwezi changia matanga na changia mtu ambaye aliye hai. Hiyo ni tabia ya ODM.
Watakuweko ni bwana, mtoke hapo.
Nasema hivi, wakati mtu ako radhi kukuchangia maiti, lakini wakati uko hai hawezi kukuchangia. Masaa ni ya ukweli. Lazima mahali imefika wawache kututapeli. Na dawa ya Ochilo 2027 ni Peter Masara Francis. Huyo ndio dawa ya Ochilo yako. Hao watapeli waende watapeli watu huko kwa. Asanteni sana.
Sawa, asante sana. Wacha tumalize alafu tuende.